Tujifunze nasi kuwa wavumilivu katika maisha yetu, tujifunze unyenyekevu, lakini zaidi sana tujifunze upendo wa kujitoa kwa ajili ya ndugu zetu. Baada ya sehemu hii ya neno la Mungu, tutakuwa na liturujia ya kuabudu msalaba. Tunarudisha shukrani na heshima kwa Yesu aliyetukomboa msalabani. Baadhi yetu huwa wanasita kusema kuabudu msalaba, na wengine wanafikiri labda tunaabudu sanamu. Hatuabudu sanamu, tunamwabudu Yesu aliyesulubiwa msalabani. Wengine hatujui hata kuabudu ni nini. Wengine wanafikiri kuabudu ni kupiga goti. Piga goti, hata maaskari walipiga goti. Wale waliokuwa wanamsulubisha Yesu na wenyewe walimpigia magoti, lakini walikuwa hawamwabudu. Wengine wanafikiri kuabudu ni kubusu. Kama kuabudu ni kubusu, basi na watu wengi wanaabudiana huko. Lakini kuabudu na hasa kumwabudu Mungu ni kutoa ile heshima anayostahili Mwenyezi Mungu. Kutoa ile heshima anayostahili Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuabudu sanamu ni kuchukua ile heshima ambayo anapaswa kupewa Mwenyezi Mungu ukaitoa kwa sanamu. Na sanamu zipo nyingi, inaweza kuwa sanamu kweli kweli kama hizi, lakini sanamu inaweza kuwa kitu kingine. Kuna wengine wanaabudu pesa. Kama pesa inaweza kuchukua nafasi ya Mungu, unakuwa unaabudu pesa. Na watu wengine wanashindwa kuja kusali Jumapili kwa sababu ya kwenda kutafuta pesa. Huko ndiko kuabudu pesa. Sasa pesa zinachukua nafasi ya Mungu. Kuna wengine wanaabudu pombe, badala ya kuja kusali unakwenda kunywa pombe. Pombe inachukua nafasi ya Mungu, unakuwa unaabudu pombe. Kwa kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo sanamu. Tunachokifanya leo, hatuabudu sanamu, kwa maana kwamba hatuabudu vile vipande vya mbao viwili vilivyounganishwa na ile sanamu iliyo juu, bali tunamwabudu yeye anayewakilishwa na hiyo sanamu, ambaye ndiye Kristo Mwokozi. Huwa napenda kuongea kwa mifano. Nimekuja na karatasi mbili. Hii hapa ni karatasi, bila shaka wote tunaiona. Ni karatasi huwa tunaitumia kuandika. Unaweza ukaandika tu chochote kwenye karatasi. Na karatasi hii unaweza ukaifanya chochote. Unaweza ukaamua hata ukaichana. Hiyo ni karatasi moja. Kuna karatasi nyingine ya pili. Hii hapa ni karatasi, si ndio? Kama hii, ni karatasi kama hii. Lakini naweza kuichana. Naweza kuchana hii karatasi. Nikiichana leo hii upadre wangu naishia hapa. Hapa kuna picha ya askofu. Ipo kwenye karatasi. Kwani huyu ni askofu? Huyu sio askofu, hii ni karatasi na picha ya askofu. Lakini tunaheshimu hii karatasi kwa sababu ina picha ya yule mtu ambaye tunamheshimu. Kwa heshima ya hii karatasi inatokana na huyu mtu aliyepo hapa. Kwa unapoheshimu hii karatasi, si kwamba unaabudu karatasi, unamheshimu yule ambaye anawakilishwa na hii karatasi. Na ndio maana karatasi hii inapata heshima. Ndicho tunachokifanya leo. Vile vipande viwili vya mbao na ile sanamu vyenyewe kama vyenyewe sio Yesu.
Ile ni sanamu, lakini inamwakilisha yule ambaye tunamheshimu leo. Kwa hiyo tunapoabudu, tunapoheshimu, si kwamba tunaabudu vile vipande vya mbao, bali tunamheshimu, tunamwabudu yeye ambaye anawakilishwa na hiyo sanamu na huo msalaba. Kwa kama tutakavyoimba katika kile kiitikio kwamba huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu umetundikwa juu yake, na tukaitikia njooni tuabudu. Hatuabudu mti, bali tunaabudu wokovu uliotundikwa juu ya huo mti, ndiye Kristo ambaye amekufa kwa ajili yetu. Kwa unapokuja kuabudu leo hii, unamwabudu Kristo aliyesulubiwa msalabani kwa kurudisha heshima na shukrani kwake yeye ambaye amebeba adhabu ambayo ilikuwa ni ya kwetu.